Leo Chapailale nawaletea mzigo wa mapenzi. Huu mzigo bwana utakufundisha wewe kuheshimu mapenzi yako. Ukiteleza kidogo tu imekula kwako, kwa sababu kuna watu wanakutazama tu. Ukikosea wambebe huyu ambaye unaye. Kwa hiyo muheshimu sana. Mzigo unaanza, tunakutana na kapo inayopendana sana. Hii kapo bwana hawafichi mambo yao, wanafanya hadharani. Wenyewe wanasema mambo ni kwa ushahidi, hawajifichi, wanapendana sana. Huyu mshikaji anaitwa Izoma na msichana wake anaitwa Ifeoma. Wanafanya kazi sehemu tofauti. Msichana anafanya kazi dukani, lakini mshikaji anafanya kazi kwa bosi wake kichefuchefu kinoma, ni mtoto wa kike. Asubuhi wanapoamka wanasaidiana kufanya kazi. Baada ya hapo wanaelekea zao kazini. Breakfast yao wenyewe wanakulia njiani na wanalishana bila uoga. Wanapendana sana. Sasa mchizi anampenda sana mpenzi wake, anahakikisha mpaka amtafutie siti kwenye gari ndo yeye aende kazini kwake. Kwa hiyo atagombania gari kama vile gari za Mbagala, then akishapata siti anashuka, msichana wake anapanda na mwaga, ndo mchizi anaelekea kibaruani kwake. Sasa mchizi ni anafanya kazi za ndani, ni houseboy, lakini bosi wake ni kichefuchefu kinoma, yani ni mtu mwenye hasira muda wote. Mchizi amechelewa, baada ya kufika akamwambia, vipi umekuja kazini saa hizi? Akamwambia samahani bosi kwa kuchelewa. Akamwambia wakati mwingine ukichelewa hakikisha usije hapa, peleka hizo mbaliga zako sehemu nyingine. Mshikaji akasema sawa, lakini kwa sababu mchizi alikuwa amechanganyikiwa akamwambia sasa, nataka nikuletee chai, nikuletee ya moto au ya baridi? Bosi wake akamtazama, yani chai ya moto au ya baridi? Mchizi akaona na yakanyaga hapa. Huyu akaondoka zake kuandaa chai. Kifupi mshikaji anamuogopa sana bosi wake kwa sababu ni mtata sana, yani ni mkali, anaogopesha. Sasa huyu dada anaitwa Ogechi, yeye ni mwanasheria na amebobea kwenye masuala ya taraka, yani ni queen of divorce, mwenyewe amejipa hilo jina. Na sababu ya kujipa hilo jina kwa sababu ameshinda kesi 32, hajawahi kushindwa na ni maarufu kwenye hilo swala. Kwa hiyo mwenyewe akawa ofisini anajipa hongera. Kwa bahati mbaya, upande wa pili kwenye familia yake wana biashara kubwa sana, kampuni yao ni kubwa, lakini kwa bahati mbaya babake ni mgonjwa, akawa anataka kumtafuta mtu ambaye anaweza akamrithisha kwenye kiti cha kuendelesha hiyo kampuni. Sasa kuna mchizi mmoja ni kimbelembele kinoma na anaonesha kabisa anaitaka hiyo nafasi. Bi mkubwa hiyo hali haipendi. Kuna siku moja mchizi baada ya kufika nyumbani akawa anaelezea kuitaka ile nafasi. Baba mtu akamwambia, najua unaitaka sana hii nafasi, lakini hii kampuni mi kwangu ni zaidi ya kampuni. Hii ni legacy yangu mimi niliyoitengeneza. Kwa hiyo nataka mtu ambaye yuko trusted sana, sio tu mtu ambaye anaweza kuiongoza. Mchizi akasema mimi naweza. Akamwambia sawa, tutaona. Bi mkubwa akayasikiliza yale maneno na vile vile akajua mchizi anataka kuchukua ile nafasi na yeye hataki. Ikabidi ampigie mwanae Ogechi ambaye ni mwanasheria. Akamwambia, mwanangu, inabidi tu urudi nyumbani kwa sababu baba yako anataka kumpa mtu mwingine ambaye ananyemelea hii nafasi. Njoo nyumbani na mpenzi wako, babako aone kwamba uko tayari wewe kuchukua hii kampuni ili akupatie kampuni, kwa sababu kaka yako haeleweki. Kifupi wao wamezaliwa wawili, ana kakake mmoja mtu wa anasa sana na yeye ambaye ni mwanasheria, lakini kwa bahati mbaya hayupo special kabisa kwa kuendesha kampuni. Kwa hiyo baba mtu ni kama amini watoto zake, anataka kumpa mtu mwingine kampuni. Dada ikamuumiza sana kichwa, ni nini atafanya ili baba yake ampe kuendesha hiyo kampuni. Sasa Ogechi ikabidi amwite rafiki yake mmoja anaitwa Gloria, akamwambia tatizo lake. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, hiyo mbona sio shida, kama unahitaji kupata mchumba, hebu ita dates, tafuta mchumba mtandaoni then muonane, angalia mtu anayekufaa, mpeleke kwa wazazi. Msichana akasema yes, hiyo idea nzuri kweli bwana. Akatafuta mchumba wa kwanza mtandaoni, wakakutana kwenye date. Sasa huyu mchumba wa kwanza ana visanga kishenzi, yani ni Dully Sykes, Mr. Misifa. Alipofika pale kwanza akaanza kuongea, unajua wiki iliyopita nimepoteza dili kama la bilioni 1 hivi, lakini nitajua namna gani ya kusolve. Msichana akamchula, akaona huyu sio mambo yangu, babangu mtu mwenye akili sana huyu, hatomkubali. Ikabidi amwite mtu mwingine. Mtu wa pili pia baada ya kuitwa ni mchizi ambaye ana aibu hata kuongea. Kwa bahati mbaya zaidi akaongea jambo ambalo kama msichana hakulipenda. Akamwambiaje, sikiliza, najua wewe ni queen of divorce, unaachisha watu. Mimi sitaki kuingia kwenye matatizo na mtu ambaye yeye matatizo yake hasa anayamaliza kwenye masuala ya talaka. Mimi nitakushinda kweli hata baadaye ukitaka talaka? Sitaki hayo matatizo. Alafu mchizi ana aibu hata kuongea, kitu ambacho Ogechi hakukipenda. Sasa huyu watatu ndo kifuruge kabisa, yani ni Dully Sykes, Mr. Misifa. Kwanza anafika mchizi anakuambia ile eneo lenyewe kama mbona kama linanukanuka hivi. Wakati mwingine ukihitaji kuwa na date na mimi nitafutie same classic. Yani ni mshikaji ambaye ana maneno mengi kishenzi. Kama uelewi mtu mwenye sifa, basi sikiliza hiki kipande cha Hemedi PhD, utaelewa naye mzungumzia huyu watatu alikuwa na misifa kwa kiasi gani. Msikilize PhD Hemedi.
Mtoto akaniambia, bwana, mimi nakuona wewe Mwarabu mzembe mzembe, naona nitapoteza muda wangu, nitajichosha, nitatoka kwetu, nitakuja mpaka ulipo, alafu sidhani kama unaweza kuhimili huu mzigo kwa sababu umekaa sana kizembe. Nikasema huyu mtoto ameamua kumtukana mamba kabla hajavuka mto. Nikasema so kesi, mimi nikawa mnyonge, nikamwambia basi poa, utakapojisikia kuonana na mimi utaniambia. Bwana, siku moja sina hili wala lile, majira saa 9 usiku yule mtoto akanipigia simu, mimi nimelala Mnyamwezi. Bwana vipi? Anambia bwana, papi uko wapi? Nikamwambia mimi nipo ghetto, unasemaje? Akanambia nataka nikuone. Nikamwambia, mbona ghafla hivi, are you okay? Akanambia mimi niko sawa, kwa sababu mimi napenda sana kujali kwanza usalama wa mtoto wa kike. Kwa mtoto wa kike yote ambaye ananipigia simu usiku kwangu anakuwa anapewa nafasi kubwa sana. Big up sana kwenu akina dada aga. So yule mtoto bwana akaniita. Kuniita, nikasema huyu leo ameamua kunitunuku au amekuja kunichora? Kweli bwana, ndugu yenu, siku hiyo ilikuwa ni siku yangu. Nikapewa mzigo. Kupewa mzigo, piga sana show. Piga sana. Piga sana. Sasa katikati nikashangaa mtoto kanistopisha, stop. Nikamuuliza, vipi mama, unaumia na kuumiza? Akaniambia hapana, naomba pochi yangu. Basi Mnyamwezi nikainuka pale, vyombo vinacheza tinti. Tena nikachukua pochi, kampelekea bebe. Vipi kwani? Nikajua labda atakatoe dawa za maumivu, painkillers nini. Bebe kachomoa dola, rafiki yangu ikaanza kunitunza. Mwarabu unajua. Nikasema eh.
Sasa umeona hayo maneno ambayo alikuwa anaongea Hemedi PhD. Huyu mchizi alikuwa anaongea zaidi ya haya. Kwa hiyo sasa msichana akawa amesema sitaki kabisa kuhusiana na mchumba wa mtandaoni. Ni namna gani nitapata mchumba mwingine ambaye baba atamuelewa? Msichana akawa anaumiza kichwa. Baadaye baada ya kufika nyumbani ikabidi ampigie rafiki yake. Akamwambia bwana sikiliza, watu wote ambao nimeenda kukutana nao ni vichefuchefu. Sijajua ni namna gani nitasolve tatizo langu. Rafiki yake akamwambia, si ungewachukua tu hivyo hivyo ili ukamalize tatizo lako? Akamwambia sasa shida ni kwamba mimi nataka mtu ambaye naweza nikamcontrol. Rafiki yake akamwambia vipi tukimkodisha mtu tutampata wapi? Kabla hajamalizia kujibu vizuri, mara akapita mfanyakazi wake, akamtazama akaona huyu huyu anamfaa. Akamwambia mimi nishampata mtu, subiri. Akamwita mle mfanyakazi wake. Kweli bwana, baada ya kufika pale kwanza akawa anamchungulia chini, kampandisha kamshusha, afa akamuuliza una miaka mingapi? Mshikaji akasema nina miaka 34. Akasema kumbe ni mkubwa. Hivi kama haufanyi kazi hapa kwangu, ukiwa nyumbani unafanya ishu gani nyingine? Ambia nipo tu nimekaa nyumbani. Sema sasa mimi nataka nikupe kazi ya kukuingizia hela nyingine, unasemaje? Mshikaji akasema ni sawa. Akamwambia nataka unipeleke nyumbani kwa baba yangu Badon, tusindikizane mimi na wewe. Mshikaji akasema kwa nini ni hivyo tu? Ni hivyo na nitakulipa milioni 5 lakini uwe kama mpenzi wangu. Mshikaji yeye ikamchapa hiyo, kama mpenzi wako kivipi? Akamwambia uigize kwa mwezi mmoja kama vile we ni mpenzi wangu. Mshikaji akawaza, akawa anasema milioni 5 mwezi mmoja kuwa mchumba wake. Bosi akamwambia sikiliza, usinipigie hapa kelele, nenda kawaze, then ukishapata jibu uniambie. Mshikaji kule akawa anapandisha afu haelewi, anawaza kiasi cha pesa, anawaza bosi alichomwambia, anawaza vitu kibao, akawa anamtazama bosi wake. Bosi wake naye baadaye akawa amchungulia, anamuona mchizi anamtazama, mchizi kamuogopa bosi, haraka haraka akapandisha zake juu. Kifupi anamuogopa sana bosi wake. Sasa mshikaji hii ilimchapa sana na anampenda sana mpenzi wake. Ikabidi baada ya kutoka ofisini apitie kwa mpenzi wake ili akamsimulie bosi wake alichomwambia. Baada ya kufika kwa mpenzi na kumwambia, cha ajabu mpenzi baada ya kusikia milioni 5 ambacho kwa kibongobongo ni kama milioni 8 hivi, kama amechanganyikiwa. Akamwambia sasa ni nini unakuja kuniambia mimi hilo swala lilitakiwa uwe ushalimaliza? Mchizi akamwambia mbona unachukulia vitu rahisi? Yaani mimi niuze utu wangu kwa ajili tu hiyo ya milioni 8? Msichana akamwambia ningekuwa mimi, yaani nilivyoambiwa nilikuwa sina haja hata kujiuliza, ningekuwa nishauza kabisa. Mshikaji akamwona kweli mpenzi wangu haeleweki. Mchizi akakataa, msichana akawa anamwambia akubali hiyo ofa. Baadaye baada ya msichana kurudi nyumbani, mchizi anarudi naye nyumbani, akajifanya kama vile amenuna, anamlazimisha mpenzi wake akaichukua ile deal. Mshikaji akamwambia mimi siwezi bwana kuchukua hiyo deal. Baada ya hapo jambo likaisha hiyo siku. Mchumba wake hakuridhika kabisa, alikuwa anataka mshikaji akaichukua ile deal ya kupretend ni mchumba wa bosi wake kwa mwezi mmoja kule kwa wazazi wake. Kipindi mchizi anakataa ofa ya bosi wake, huku upande wa pili mambo yanazidi kuharibika. Mshikaji anazidi kujileta tu kwa bosi na kujileta tu kujifanyia ni mfanyakazi bora. Bi mkubwa akaiona hii leo, akasema namtolea uvivu, naenda kumchamba pale pale. Akafika akamwambia, sikiliza nikwambie, wewe huwezi kuchukua hii nafasi kwa sababu mimi nina watoto zangu.
Mshikaji akamwambia, watoto? Wewe una watoto gani? Mtoto wako mmoja anapenda starehe tu na mtoto wako mwingine anahangaika tu huko na taraka, hajui hata maisha yake anaendaje. Nani atapewa kampuni? Kampuni hawezi kumpa mtu mpumbavu kama huyo. Bi mkubwa akawa amepishana maneno ye na mchizi ambaye kwa sasa anaisimamia kampuni. Bi mkubwa maneno akawa amepenya pale pale, akachukua simu akamtwangia mwanaye. Wakati anampigia mtoto wake, naye alikuwa anashuka kutoka juu kuja chini, akaipokea simu, akasikia bi mkubwa anamwambia, sikiliza, fanya juu chini, siku mbili hizi hizi uje huku nyumbani, mambo sio mazuri kabisa. Kweli bwana, msichana akashuka chini pale, akamcheki mfanyakazi wake, akamwambia vipi kuhusiana na ile ofa yangu? Mshikaji akamwambia bosi, siwezi kuchukua ofa yako. Msichana akapaniki pale bosi, akasema ni nini wewe? Utakufa maskini. Unakataje pesa kwa ajili ya kwenda kwa mwezi mmoja? Tena una pretend kuwa mchumba wangu, sio kwamba ni kweli. Mchizi akamwambia sikiliza, mimi siwezi kwa sababu nina mpenzi wangu, nina mahusiano. Msichana akamwambia sikiliza sasa, kama hutaki kuchukua hiyo ofa yangu, nikirudi nyumbani hapa nisikukute, kazi nimekufukuza. Mchizi anaipenda sana kazi yake licha ya kumuita bosi wake. Bosi akachimba, mchizi kapoteza kazi kwa kukataa kupretend kuwa mchumba wa bosi. Kweli Ozioma akarudi nyumbani kiunyonge. Mpenzi wake wakati huo alikuwa nyumbani akampokea. Vipi, mbona umerudi nyumbani mapema na mnyonge? Kaambia nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi? Kaambia bosi amenifukuza kazi sababu nimekataa kile ambacho alikuwa anahitaji. Ah, amekufukuza kwa sababu umesema tu hautaki? Kaambia tena alikuwa amejumlisha hadi kiasi kingine, akaniambia kama ni kidogo niongeze, lakini mimi nikakataa, nikamwambia siwezi kuuza utu wangu kwa ajili tu ya yeye kunipa hizo pesa zake. Msichana akawa anamwangalia mpenzi wake, anaona ile dudu zembe vipi hili? Ambia wewe, ningekuwa ni mimi kama ndo kuuza utu ni huko, mimi ningekuwa ni kitambo tu nishauza. We ni vipi unakataa? Kuna mambo kibao tunahitaji kuipata hiyo pesa ili kumaliza matatizo yetu. Kubali. Mchizi akamwambia siwezi, mimi siwezi kukubali. Mchizi akawa kama vile amemind. Mara wakasikia mlango unagongwa, ikabidi msichana aende akafungue mlango. Ila anafungua tu mlango akakutana uso kwa uso na bosi wa mchumba wake. Bosi akajitambulisha, mimi ni bosi wa Ozioma. Mpenda pesa naye akajitambulisha pale, mimi ni mchumba wake. Bosi akasema, nimekuja bwana kuongea na wewe kwa sababu kuna issue nimeshindwa kuelewana na mpenzi wako, kwa sababu amesema ana mpenzi ndio maana hawezi kufanya hiyo kazi yangu. Msichana akamwambia basi hakuna shida, karibu ndani. Akamkaribisha ndani. Mshikaji baada ya kumuona bosi wake ikabidi amuulize umefuata nini hapa? Akamwambia naongea na mtu wako. Kweli bwana. Msichana akamwambia nakusikiliza. Akamwambia bwana, mimi nataka mpenzi wako aende kuigiza kama mpenzi wangu kwa mwezi mmoja. Nitampa ofa ya milioni 5 ambayo kibongobongo kama milioni 8. Msichana akamwambia sikiliza, fanya milioni 10. Mchizi akawa anashangaa, vipi mbona kama unaniuza vile, una bageni kwa ajili yangu? Msichana akamaliza biashara, akamwambia milioni 10 bwana ni nyingi sana, punguza. Msichana akamwambia kama unaitaka toa milioni 10, kama hutaki basi endelea na mambo mengine kwa sababu unanunua thamani ya mpenzi wangu. Bosi akasema sawa, umebageni vizuri sana, unaijua biashara. Kesho lawyer yangu atakuja kusaini huo mkataba. Deal done, deal done. Tena msichana ambaye ni kama Gigimane mpenda mahela anajua kudiskasi vizuri kabisa kuhusiana na biashara. Yaani akamwambia kwenye hiyo milioni 10 unatoa kwanza milioni 5, alafu baadaye baada ya kazi kuisha unamalizia milioni 5. Kifupi ni kama milioni 17 hivi. Kwa hiyo anatoa kwanza nusu ya ile pesa, alafu baadaye anamalizia nyingine. Ni noma sana, anamuuza mpenzi wake kwa ajili ya milioni 17. Vipi wewe mdada wangu hapa wa Tanzania Bongoland, unaweza ukamuuza mpenzi wako kwa kiasi gani? Na sisi wabongo tulivyokuwa vivurugi wanaume sisi, mbona na 5,000 tunauzwa? Kama mimi naweza nikauzwa hata na jelo. Ni noma. Basi bwana, mkataba rasmi kabisa ulianza. Wakafunga safari moja kwa moja kuelekea mji wa Badon kwa wazazi wa Ogechi. Baada ya kufika walipokelewa kwa furaha sana. Mchizi anashangaa shangaa tu nyumba, wamempokea vizuri, anashangaa naona watu hao ni matajiri kweli kweli. Wakatulia zao, baadaye wakakutana kwenye meza ya chakula. Baada ya kukutana, mzee akamuuliza, hivi unajishughulisha na jambo gani? Msichana akampiga jicho akaona huyu asije akayavuruga huyu. Kumbe mchizi bwana anajielewa kishenzi, ni msomi. Akamwambia, baba, mimi nafanya kazi kama cooperative management, ni mtu ambaye nasimamia mauzo, ukuaji, lakini pia na mipango ya kampuni, ndio nimebobea kwenye hivyo vitu. Akaelezea maneno mazuri sana. Msichana yeye mwenyewe hakuamini kile ambacho pale kimeelezewa. Yeye anajua ni mfanyakazi wa ndani, lakini mchizi anaelezea vitu kisomi kabisa. Alikuwa very surprised, hakutegemea hilo jambo. Kwa Hapo mchizi alikula pointi za kutosha sana. Kingine sasa ambacho kimempa pointi zaidi, mfanyakazi wakati anapeleka peleka mayonnaise akawa anapeleka kwa Ogechi. Cha ajabu mshikaji akazuia, huyo simwekee mayonnaise. Kumbuka ni mfanyakazi wake, kwa hiyo anajua ni nini bosi wake anatumia na wakati gani hapendi kutumia kitu gani. Wakamuuliza kwa nini sasa hivi hatumii mayonnaise? Akasema mpenzi wangu ana matatizo kidogo ya pressure na hii tulishauriwa kwamba tupunguze ili pressure yake ikae sawa. Kwa hiyo namtazamia sana kwenye hali yake hivi asije akatumia hivi vitu pressure ikawa shida kushuka. Hiyo ndo sababu. Mzee alifurahi sana, akamwambia mwanangu, nimefurahi sana kuwa na mtu ambaye anakutazama hadi kwenye hali yako ya kiafya. Ni mwanamume mzuri sana, nimemkubali. Mshikaji alikula pointi zote tatu, yani hapo alizikomba. Sasa baadaye kwenye kulala ilibidi wa share room moja, so wanaigiza kama ni wapenzi, lakini wazazi hawaelewi. Sasa baadaye Ogechi anaingia chumbani kwake, anamkuta mchizi amelala kwenye kitanda. Kumbuka ni mkali mkali, akafika pale akamrushia lile shuka, alafu akamwambia vipi? Yaani unategemea mimi na yeye tukashare kitanda kimoja? Hebu shuka hapo. Akamshusha mchizi. Mchizi kweli akachukua shuka, ni bosi wake, akalala zake chini. Wakati ile analala tu chini, mara mlango ukawa kama vile unagongwa, kuna mtu anaingia, bi mkubwa. Ikabidi apande haraka haraka kwenye kitanda. Wakakumbatiana pale, bi mkubwa akaingia. Akasema samanini kwa kuwasumbua, sikuwa na lengo la kuwasumbua kabisa. Nilikuja kuwatazama, mpo comfortable, kila mtu yuko sawa. Akasema mama, tuko sawa. Basi sawa, na waacha. Huyo bi mkubwa akaondoka. Ili anaondoka tu, Ogechi akamsukuma mchizi, mchizi chali akamtazama bosi wake, lakini hana namna, anamheshimu, anamuogopa, yuko kazini, analipwa. Basi bwana, siku ikapita, asubuhi kukakucha. Mchizi kumbuka ni mfanyakazi, kwa hiyo maisha ya kufanya kazi ameyazoea. Baada ya kuamka akaenda moja kwa moja jikoni, afu akawa anaosha vyombo. Mara mfanyakazi anakuja, anashangaa anaosha vyombo, akamwambia bosi, usioshe vyombo, ukikuta unaosha vyombo mimi sina kazi. Mchizi anasema hizi ni kazi za kawaida tunasaidia. Yaani mshikaji amejiona kama vile bado anahitaji kufanya vile vile kazi. Mara mdogo wake na Ogechi naye akawa amekuja jikoni, akashangaa kile kilichotokea. Muda huo huo Ogechi naye ameingia jikoni, ikabidi amchukue, akamwambia unajua mpenzi wangu amezoea kufanya fanya sana kazi. Akamchukua kisailensa akaondoka naye. Huku akamchamba sana, ni vipi unafanya hapa, act kama wewe ni bosi, wewe ni mtu unayejitambua, sio kama vile ni mfanyakazi. Mshikaji akamwomba msamaha, basi nimekuelewa na sitofanya tena makosa kama haya. Sasa baadaye mchizi automatically tu akataka kwenda kuongea na mzee. Basi akafika ambapo mzee amepumzika, anaangalia file zake. Mzee yuko serious sana, licha ya kusalimiwa anaitikia, unaweza ukasema kama vile hataki. Akamwambia mzee, naweza kukaa? Unaweza. Naweza pia nikapitia hiko unachokipitia. Mzee akasema sawa. Akachukua ile makaratasi akampatia mchizi. Sasa hizi faili ambazo mshikaji anazipitia zilikuwa ni faili ambazo wanataka kupata deal kubwa sana ambalo litawaingizia mamilioni ya pesa, lakini kibaya zaidi hawawezi kupata hiyo deal mpaka waisecure hiyo deal, yani ipelekwe ikiwa na proposal iliyonyooka. Kwa hiyo wameshapeleka zaidi ya mara 5 mara 6, lakini deal limekataliwa. Kwa hiyo walikuwa hawajui mzee ni namna gani atatoa idea ya kufanya apate hiyo deal. Sasa mshikaji alivyo genius, yani baada ya kushika kwa dakika moja tu akawa amepata ideas zile za maana. Akamwelezea mzee, unaonaje tukifanya hivi? Yani zile kauli za kwanza tu mzee akamwambia endelea na kusikiliza. Akaelezea akaelezea, mzee pointi zote akazielewa, akasema yes, hiyo ni idea nzuri sana kweli. Mzee akazipeleka zile idea kwenye kampuni yake. Wakati Ozoma yuko karibu na mzee, huwezi amini, Ogechi yuko busy na kesi zake tu. Bi mkubwa anakuja akashangaa, akamwambia sikiliza, sababu ya kukwambia uje hapa ili umshawishi babako akupe kampuni, lakini cha ajabu una deal tu na kesi zako. Akamwambia lakini mama, mimi nina wateja, siwezi kuwaacha kwa sababu ni kitu ambacho nimewafanyia kwa muda mrefu, lazima niendelee. Mama akamwambia inabidi, lakini umshawishi babako. Afu huyo akaondoka zake. Siku zikapita. Sasa kuna siku mzee yuko sebleni, mara anamuona yule mfanyakazi wake kielele huyo anakuja kwa furaha sana. Mzee akamwambia vipi, mbona una furaha sana? Akamwambia mzee, tumepata lile dili tuliokuwa tunahangaika kulipata kwa muda wote. Hivi mzee, umewezaje kupata zile idea za ajabu mpaka tumepata ile dili? Akamwambia haikuwa mimi, alikuwa na kijana. Mara hapo hapo mwanae akawa anashuka, ikabidi amwambie mwanangu njoo, unajua mpenzi wako amenipa idea nzuri sana mpaka nimepata deal ambalo tulishindwa kulipata kwa muda mrefu kwa ajili ya kukosa idea nzuri ya kulisindika lile deal ili tulipate vizuri. Huwezi kuamini, Ogechi amini kile ambacho anakisikia. Baadaye akapandisha zake juu, akaenda kumwambia mshikaji, yani wewe umemsaidia baba kupata deal, umemfurahisha sana babangu. Akamwambia Nashukuru kama amelipata dili. Akamwambia mimi nilikuwa najua tu wewe ni msafishaji wa ndani na mpikaji. Akamwambia kuna mambo mengi kuhusu mimi ambayo hauyajui kabisa. Wakati wanaendelea kuongea, mara mfanyakazi akaja akasema, boss unaitwa na baba chini. Mshikaji akawa ameitwa na mzee, akashuka zake chini. Baada ya kushuka chini, mzee akamwambia kwa kile ambacho umekifanya nimepata deal, idea nzuri sana. Sasa nataka tusherekee. Kachukue waini, mimi nitapiga zangu chai kwa sababu naumwa. Kweli akaenda mshikaji akachukua waini, wakawa wanapiga waini. Bi mkubwa anarudi, anawakuta watu wana furaha na mzee ana furaha kweli kweli. Akamuuliza vipi? Mbona una furaha mume wangu? Akamwambia kijana amefanya kitu kizuri sana. Wonderful job. Amenipa deal ambalo nilishindwa kulipata kwa muda mrefu. Mama akawa anamwangalia mchizi, anaona asije akachukua hii nafasi. Mbona kama vile anamshawishi mzee kuliko hata mwanangu. Lakini mama akaona haya nihusu. Akatoka zake akaondoka, akawacha watu pale wanaenjoy tu baada ya kupata deal kubwa kabisa kwa msaada wa mchizi. Sasa unajua wanakaa chumba kimoja, kwa maana wanashare choo kimoja. Kuna siku bwana Ogechi akaingia chooni bila hata kupiga hodi, akakutana na bodi ya mchizi. Sasa, kumbe mchizi ana bonge moja la bodi sexy kabisa. Mchizi baada ya kugeuka akakutana na bosi, bosi kabidi azuge. Akamwambia wewe unavuaje vuaje shati tunajiachia achia vipi, unaniseduce? Yaani unanitega? Mchizi akasema na kutegaje bosi? Akata hapa ni chooni, lazima nivue nguo ili nikabafu. Haya, hebu huo unavua kwa discipline. Mshikaji akatoka akaingia zake chooni kwenda kufanya mambo yake. Msichana akabaki pale akawa anasema bodi ni zuri lile, subiri nisubiri hapa hapa atoke nimuone tena. Mara akajipiga kwenye kichwa, we mpumbavu wewe. Akajikumbusha kwamba yule ni mfanyakazi wake, tena ni houseboy, achana naye. Akaondoka zake. Maisha yalikuwa mazuri sana ndani. Mshikaji na baba mkwe walikuwa wanapiga story na kucheza bao mara kwa mara. Mzee alikuwa anaenjoy sana kukaa na mchizi, na mchizi alikuwa anaenjoy kabisa kukaa na mzee. Wakati mwingine akawa anamkumbusha hata muda wa kumeza dawa. Familia nzima, mtu mwenye jukumu la kumpatia dawa mzee ni bi mkubwa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayemkumbuka mzee kwenye kumpatia dawa. Baadaye mzee akawa yuko zake chumbani amepumzika. Bi mkubwa amerudi akataka kumpatia dawa. Mzee akasema nimeshapata dawa tayari. Akashangaa, wewe hauwezi kujipa dawa mwenyewe mpaka mimi nikukumbushe. Ni nani ambaye amekupatia dawa? Akasema kijana mkwe wangu amenipatia dawa. Akasema du, basi ni kijana mzuri sana. Wakakaa chini, bi mkubwa akaanza kuongea. Unaonaje sasa kumpatia mwanao kampuni, kwa sababu ni mtu ambaye ana jicho la kutazama. Amemtazama mwanamume mzuri sana na mwisho wa siku akamleta nyumbani na wewe umempenda. Kwa nini usimpatie hiyo jukumu la kusimamia kampuni, kwa sababu ana mume mzuri ambaye anaweza akasaidiana kwenye namna ya kukuza hiyo kampuni. Mzee akasema hapana, nitafikiria kwenye hilo. Bi mkubwa bado anampigia chapuo mwanae licha ya kwamba bado hajaonesha namna yoyote ambavyo anaweza kumshawishi baba yake. Basi bwana, mchizi alikuwa anazidi kuendelea kuchukua pointi. Alikuwa anapika chakula cha mzee na mzee anaenjoy sana. Baada ya kula chakula, wapo hapo hapo wakaanza kuongea. Mzee anamwamini sana mshikaji, ikabidi amwambie kitu kingine ambacho kwa sasa kinamchanganya. Akamwambia unajua ni nini kijana wangu, kuna mizigo yangu inaelekea East, mbali sana. Sasa foleni barabarani, lakini na matatizo ya matrafiki, wakati mwingine mizigo inachelewa sana, na hii wateja wengi waga wanalalamika na kupoteza baadhi ya wateja. Sijui nakuja na njia gani ya kumaliza matatizo. Kumbuka mshikaji ni genius sana, dakika moja tu waga anaelewaga nini cha kufanya. Akamwambia sikiliza mzee, inabidi tuangalie uendeshaji ambao hauwezi kutupa hasara. Kutoka hapa kwenda East ukitumia mafuta pamoja na gari na hasara za barabarani, pia wateja wakiwa wanachelewa kuchukua mizigo tunapata hasara kubwa sana. Kwa nini tusipige hesabu ya kutengeneza kiwanda kingine East huko huko, ili wateja wapate kwa uwepesi, lakini pia kuondoa zile kosti za usafiri. Mzee akawaza, akamwambia wewe ni genius sana, bonge moja la idea. Unaonaje kama huko tukianzisha kweli kiwanda na wewe ukawa ni msimamizi, unasemaje? Mshikaji kama vile hajiamini. Sasa lakini mzee, mimi siwezi kuondoka hapa na nikamwacha mchumba wangu. Baba akasema hilo usijali. Vipi kama mimi nikiongea na mchumba wako na akikubali? Mshikaji akasema basi hamna shida, kama utaongea naye mimi kwangu itakuwa jambo zuri, nitaenda kusimamia kiwanda. Mchizi kutoka kuwa mfanyakazi wa ndani, kupika pamoja na kuosha vyombo, leo anataka kupewa kitu kikubwa sana, kiwanda cha kuzalisha product kubwa. E bwana, usikate tamaa wewe ambaye unatafuta. Mungu ana wakati wake sahihi sana. Sasa huku upande wa pili dukani kwa mchumba wake na Ozoma, ikawa kama vile mawasiliano ni hafifu na mpenzi wake.
Kanogewa kule maisha mapya. Kila akipiga simu ampati kwa wakati, akawa anachanganyikiwa. Mara bosi huyo kaja, anamkuta yuko busy tu na kupiga simu, akamkoromea pale. Unaongea ongea tu na simu, wateja wanakuja wanachukua bidhaa wanaondoka, afu unategemea baadaye ulipo mshahara. Hata ujinga wake. Akamkoromea pale. Akaomba msamaha msichana, lakini akawa haelewi kwa sababu mchumba wake ampati kama zamani kabisa. Tukirudi huku kwenye jumba la dhahabu, mchizi ametulia zake ndani. Mara huyo Ogechi anakuja kwa hasira, anamwambia ni vipi wewe umeongea na baba na umekubali ofa ya kuelekea East? Mshikaji akamwambia hapana, mimi sijakubali, ila baba aliongea maneno ambayo mimi nikamwambia siwezi kuondoka, akasema kuja kuongea na wewe, basi subiri niende nikamwambia sasa hivi kwamba siendi hiyo safari. Anamuogopa sana bosi wake. Akamwambia ah, njoo hapa, unaendaje kumwambia sasa hivi ili ajue mimi nimekukataza? Kwa hiyo tulia, tutakaa baadaye utaenda utamwambia. Kweli bwana. Baadaye akashuka chini, Ogechi akawa anaongea na mama yake. Sasa mama yake akawa anamwambia Ogechi, mwanamume ambaye umemleta babako amempenda sana, unaonaje tukimtumia mwanaume wako ili upewe kampuni? Mwambie mwanaume wako akuvishe pete, babako ataona mko serious na maisha yenu na atakupeni kampuni msimamie. Akasema lakini mama, unajua mimi, akataka kujipa sababu pale. Kumbuka Ogechi anajua kabisa haya ni maigizo, masuala ya kuvishana mpaka pete ni changamoto. Bi mkubwa ikabidi ambaye, sikiliza, kama anakupenda atakuelewa, kwa hiyo nenda kaongee naye. Hakuwa na namna, ikabidi anyanyuke Ogechi aende zake juu kwenda kuongea na mchizi. Baada ya kufika akamwambia, bwana, mimi nataka tuvishane pete kwa kuigiza. Mshikaji akaleta complain, lakini baadaye akakubali. Kweli bwana, siku ya siku watu wakawa wako sebleni, hawajui nini kinachoendelea. Mara mchizi huyu anakuja pale, anapiga goti, kupiga goti anamvisha pete, kumvisha pete Ogechi anacheka, unaweza ukasema kama kweli anavishwa pete, kumbe anajua ni maigizo. Watu wote makofi pale, wanafurahia kabisa. Sasa familia akina Ogechi ni ya kishua hii, lakini pia kumbuka Ogechi mwenyewe ni maarufu nchi nzima. Kwa hiyo baada ya kuvishwa pete, habari kwenye vyombo vya habari vyote vya udaku, story kwao tu. Kule mpenzi wake bwana akawa ameona hiyo story, akawa amechanganyikiwa, yuko busy na kuangalia simu huku analia. Mara bosi wake katokea, anamkuta mtu anamwaga tu machozi, hajui hata nini sababu. Baada ya kufika pale akampiga mikwala, akamkoromea, then akamwambia kazi basi, wacha aombe msamaha Ofemi. Lakini wapi, bosi wake akamwambia kazi nimekufukuza. Kifupi huku akapoteza mchumba ambaye amemvisha pete mtu mwingine, lakini na huku kazi pia amepoteza. Pesa ambayo alikuwa anailetea tamaa inamtokea puani sasa hivi. Tamaa mbele, umauti nyuma. Sasa kidada cha tamaa roho yake ilimuuma sana kuchukuliwa mpenzi. Kwa hiyo ikabidi afunge safari aende kule kule alipokuwapo mpenzi wake kwenye mji wa Badon. Baada ya kufika anaingia tu ndani, Ogechi akawa amemwona yule msichana, ikabidi amuulize umefuata nini hapa? Akamwambia unauliza nimefuata nini? Wewe ni mwizi, tulikubaliana ni kwamba mnaigiza na mpenzi wangu, mwisho wa siku mnavishana mpaka pete. Msichana akawa anajaribu kumplizi aongee watu wasielewe nini kinachoendelea, lakini kisichana akawa hakielewi kabisa, anajua anaibiwa mume. Hadi mshikaji akawa ameliona hilo, anakuja anamplizi mchumba wake, haelewi kabisa mpenzi wake, ikabidi amtoe nje. Baada ya kutoka nje, mshikaji akawa anamwambia haya yote ni maigizo, lakini msichana akasema kama ni maigizo kwa nini hujaniambia? Mshikaji akawa anasema ningekwambia ungekataa tu, ndio maana nikaamua kufanya. Hapana, wewe unafanya kweli, huyu ni mpenzi wako. Mshikaji akapani akasema sikiliza, usinichanganye, wewe ndio uliniforce niingie kwenye umchongo, sitaki hayo maswala. Msichana akasema ah, sawa. Akamwambia sikiliza, nenda nyumbani, wacha nimalize tatizo ambalo wewe umelianzisha. Huku ndani pia napo msichana anamuomba mama yake msamaha, nisamee mama kwa hiki ambacho kimetokea, ilibidi tu awe mkweli, mama nisamee. Mama akamwambia ni nini umenidhalilisha, media zote zimeona nini kilichotokea, unaiaibisha familia. Msichana akaomba msamaha, mama haelewi. Msichana akapanda kwenye ngazi, limemshuka, hajui hata nini cha kufanya. Baadaye yuko zake washroom, wezi amini kile ambacho kimetokea. Mshikaji akaja akawa anamplease pale, pole sana bwana kwa kile ambacho kimetokea, mimi mwenyewe sikukitarajia. Msichana akamwambia ulifanya kila kitu sahihi na ukuvunja makubaliano yetu, mimi ndo nilikosea kuingia makubaliano mapya bila hata ya kumwambia mpenzi wako. Kwa hiyo nataka nikumalizie hela yako iliyobakia, then ondoka zako, nashukuru kwa kila kitu. Basi bwana, kazi ya mshikaji ikawa imeishia hapo. Akafunga zake safari mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake akamkuta mpenzi wake mpole, lakini baada ya kumuona mchizi Akaanza kulianzisha. Ni nini kile ambacho kimetokea? Mshikaji naye akakoroma, akamwambia unajua nimeingia kwenye issue zote zile, wewe ndio ulikuwa sababu. Akasema hapana, hatukukubaliana vile, wewe umeingia makubaliano mengine ya kuvishana na pete. Akamwambia kuwa na namna ilibidi nifanye kwa sababu aliniomba ili kukamilisha mission ambayo tulikuwa tumeianzisha. Msichana akasema hapana, nimeona kwenye video, nimeona kwenye picha, unamkisi kwa hisia, unamtazama kwa hisia. Mshikaji akasema usinichanganye bwana, nahitaji kutuliza kichwa changu. Kama vipi, hebu niache kwanza nipumzike. Msichana akasema nikuache sasa, tunaachana kabisa, we mchafu, rubbish tu, mahusiano yenyewe siyataki. Msichana akawa anachukua vitu vyake anataka kuondoka. Mchizi akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia achana na mimi, naondoka zangu, sitaki tena mapenzi. Mchizi akabidi amwache tu. Msichana akachukua vitu vyake akaondoka zake. Huku upande wa pili mzee pressure ilikuwa imempanda, akawa yuko kitandani. Mama akafika pale akawa anamplease, anamwambia pole sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini inabidi umsamee tu mtoto, umpe kampuni aiendeshe. Mzee akamwambia sikiliza mke wangu, hawa ni watoto zetu, kwa namna yoyote watanufaika na kampuni yetu, lakini kuendesha kampuni kuna sababu nyingi za kumpa kampuni. Kweli mtoto naye alikuwa pale anamwomba msamaha babake, akamwambia sikiliza mwanangu, wewe ni mtu mzuri na unafanya kazi vizuri sana kwenye kazi yako ya uloya. Nimekusamee mwanangu, na nenda kaendelee na kazi yako, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba ili uendeshe kampuni, mara nyingi maamuzi yanaua kampuni. Kwa hiyo ili uendeshe kampuni vizuri, maamuzi yako inabidi yawe mazuri, na wewe bado hujawa capable kwenye maamuzi, na ndio maana leo umefanya haya makosa ya kumchukua mtu mwingine na kunidanganyia. Kwa hiyo bado haujawa capable kwenye maamuzi, na hiyo ni silaha pekee ya kuendesha kampuni. Ila kuna nafasi hapa. Kama yule kijana atakubali kurudi, mwambie namuhitaji ili nimpeleke kule East akafungue kiwanda. Ana vitu vya kufanya, ana uwezo, nimempenda sana yule kijana. Akamwambia sawa, kama baba umemtaka. Uko serious? Akamwambia yes, niko serious. Basi msichana akanyanyuka akaondoka, akamwacha baba na bi mkubwa. Akamwambia mke wangu, hawa ni watoto zetu, kwa namna yoyote watanufaika na kitu chetu, haina haja ya kuwapa majukumu mengine. Kwa hiyo usiwafosi kuwa wasimamizi wa kampuni wakati bado hawahitaji kuwa wasimamizi wa kampuni. Mama alielewa japo kiunyonge sana. Baada ya Ogech kutoka ndani, moja kwa moja akaenda kumpigia Ozoma. Ozoma kuona simu ya bosi wake, ye mwenyewe hajiamini kama atapigiwa. Baada ya kupokea, akasikia kuambiwa kuwa baba anahitaji kukuona. Ye mwenyewe hajiamini. Anamuuliza anataka kuniona leo au ni siku gani? Akamwambia hivi karibuni, soon as possible, muda wowote kuanzia sasa uje kuonana naye. Kweli bwana, mshikaji akafunga safari haraka sana, moja kwa moja mpaka kwa mzee. Wakakaa chini wakawa wanaongea. Mzee akamwambia mimi nimekupenda sana na nataka nikupeleke kule East tukafungue kiwanda, usimamie kiwanda. Mshikaji alifurahi sana. Akamwambia sasa nataka uniambie kila kitu kuhusiana na wewe, niambie kila kitu nikujue. Mshikaji akamsimulia mzee. Baada ya kumaliza mazungumzo na mzee, akawa anamsubiri bosi wake. Bosi akashuka chini pale, akampa hongera kwa kupata kazi nzuri sana. Akamwambia kutoka kuwa mwoshaji vyombo na mfanya usafi, sasa unaenda kuwa bosi kwenye kiwanda kikubwa. Hongera sana. Basi akamkumbatia kiuoga uoga. Ogechi akamwambia nikumbatie vizuri usiogope. Wakakumbatiana kama marafiki wazuri sana pale. Mchizi baada ya kupata kazi ikabidi arudi moja kwa moja kwa mpenzi wake mpenda mahela Gigi Mane. Baada ya kurudi akawa anamwomba msamaha mpenzi wake. Kikawa kinalinga bwana, hakitaki kumsamehe. Mchizi anaomba msamaha, anamwambia lakini mimi nilifanya vyote vile kwa ajili yako. Wewe ndio ulinilazimisha kuingia kwenye ile biashara, ulinilazimisha wewe. Msichana hataki kuelewa, ondoka niache, sikutaki tena. Mshikaji baada ya kutoka akaona hapa sina changu tena, akarudi zake nyumbani. Hakumwambia hata mpenzi wake kwamba alikuwa na safari ya kuondoka, kwa sababu msichana hakumsamehe, akaondoka zake. Siku zikapita, mchizi akawa anaondoka. Bwana msichana akapata taarifa, sijui kwa nani, kwamba mchizi anaondoka. Ikabidi atoke haraka haraka mpaka kwa mshikaji. Baada ya kufika kugonga mlango ufunguliwi, akakutana tu na barua kwenye mlango pale. Baada ya kuisoma, mshikaji aliandika haya maneno: Dear Ifeoma, I have gone to the east. I wish all the best. Maybe another life. Hii nimeongea Kiingereza bwana kuonesha msisitizo kwamba mchizi ngoma isambe hiyo, atazami nyuma, yani imeondoka hiyo. Yani maana yake ni kwamba Ifeoma, mimi nimeondoka zangu mashariki na kutakia kila laheri, labda maisha mengine.
Manake mchizi ujue ndo imetoka hiyo. Na kweli mchizi bwana kule kwenye gari ameshatoa line, ameitupa na amebadilisha line. Mtoto wa kike piga piga na wewe, namba haipatikani. Kuna kisauti fulani hivi kama cha mtandao fulani hapa Tanzania, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Ndicho alichokuwa anakutana nacho hapa, hajaamini, anatoa chozi, analia. Kifupi amekosa vyote, amekosa mchumba, amekosa kila kitu alichokuwa anakipenda, na mchizi ngoma bye bye. E bwana, hii movie bwana inatufundisha kuwa msamaha ni kitu bora sana. Wakati mwingine kwenye mapenzi yetu tunapoteza watu tunaowapenda kwa makosa madogo madogo. Mwenzako akikuomba msamaha na ukiona kosa la kawaida, hakikisha unamsamehe. Ukiendelea kukaza, unaweza ukapoteza kitu bora kwa kukosa tu kumsamehe. Mimi naitwa Chapa, Chapailale. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chapa Media, then bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka movie mpya. E bwana, tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 100,000 na nyinyi ndio watu pekee ambao mtaweza kutufikishia. Hakikisheni mnaenda mna follow account ya TikTok, lakini pia kule kwenye YouTube channel subscribe pale, itakuwa umetisha sana, na mimi mtanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa nguvu moja. Nawapenda sana. Mimi naitwa Chapa, kwa pamoja Chapailale.